Jo maze, mi kuna enzi zingine jo maze siezi sahau kwa maisha. Like kuna moments zenye siezi sahau kwa life yangu. Kwanza unapatanga ni huko primary, like mshamalizanga exam, umecheza cheza, then all of a sudden bell inaringiwa. Mnaambiwa oya, si muende wazazi. Hiyo ni kesho, kesho yake, kesho yake mkuje na wazazi shule. Hiyo I think ilikuwa inafanyikanga probably class 7 na 8. Mkishafikanga huko, kumbe ilikuwanga siku ya kufungwa. So unajua siku ya kufungwa ilikuwa inakujanga na rumors, like mnakuanga tu mnaambiwa bell inaringiwa, mnaenda assembly, like closing day ilikuwanga kitu ingine inaitwa ni kama ilikuwanga all of a sudden. Sasa mshafikiwa na mmeambiwa mkuje na wazazi, kisha alafu unapangwa line, tulikuwa tunaitanga chain. Mnapangwa line kutoka mwanzo hadi mwisho. Unapata kwanza wewe uko huko karibu na mwisho, uko karibu na mwisho, ile mwisho ingine, si ile mwisho ya kwanza, ile mwisho ya mwisho. Na unapatanga kwanza kitu mbaya ulikuwa umebaiwa viatu. Sasa hiyo sasa ndio shida, ama kitu present yoyote. Hiyo sasa ndio hukuanga shida kubwa. Alafu unasikianga mama anafikanga home anakuambia, "Ulikuja kuitwa uende kuniaibisha kwa wazazi wengine, si ndio? Wewe ndio unakuanga huko, si ndio?" Jo maze, hiyo moments ndio moments yenye siwezi sahau kabisa. Like unaitwa alafu na wazazi wote kisha unapangwa line, unapatanga jo maze. Kuna venye exam ulijibu ndio, lakini exam haikuwa pande yako. Ulijibu majibu tofauti, so ukajipata ile pande ya huko nyuma kabisa huko huko.